Nguvu za imani ndio tuweze kushinda. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tunahitaji nguvu za imani ndio tuweze kushinda mashetani na mapepo na changamoto ambayo iko kiwango hicho dunia hii iko juu. Kwa hivyo kanisa kama haitakuwa na nguvu za imani, atabaki na stori na masengenyo na maugomvi ambayo haitamsaidia mtu huyu, kanisa huyu, haitamsaidia mwamini huyu kwa kusimama kushinda shetani. Kwa hivyo wale walioshinda walishinda wakisimama kwa imani. Asubuhi ya leo yawezekana kwamba unapitia hali tofauti tofauti ya maisha yako, lakini nguzo neno la Bwana imesimama. The foundation remains strong. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Without faith is impossible to please him. Pasipokuwa na imani hayawezekani kumpendeza Bwana. Na asubuhi ya leo tunataka tumpendeze Bwana, tushinde shetani. Tunataka tumpendeze Bwana, tubarikiwe. Sema amen. Tunataka tumpendeze Bwana, tubarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunataka tumpendeze Bwana, tuinuliwe na Bwana. Maana mkono wa Bwana si fupi. Sema mkono wa Bwana si fupi.
Mkono wa Bwana si fupi.
Ongea, sema mkono wa Bwana si fupi.
Mkono wa Bwana si fupi.
Isiweze kuokoa.
Isiweze kuokoa.
Sema mkono wa Bwana si fupi.
Mkono wa Bwana si fupi.
Isiweze kuokoa.
Isiweze kuokoa.
Tunahitaji nguvu za imani kusimama wima tupate kushinda shetani.
Tunahitaji nguvu za imani kusimama wima tupate kushinda shetani.
Pigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Nguvu za imani tupate kushinda shetani. Nguvu za imani. Watu wa Mungu lazima wawe strong. Wawe strong in faith. Wawe strong. Yaani unapitia machangamoto mbalimbali, lakini still unabaki strong katika imani. Maana imani, pasipo na imani tayari hauwezi. Wale walioshinda walishinda. Biblia inasema kuhusu drawing, kurudi nyuma, kusitasita. Kanisa tumejaa na watu ambao wanasitasita. Alikuwa anakuwa mshirika, alikuwa anakuwa amesimama na imani, alikuwa na nguvu ya kuzuilia shetani na magonjwa. Sasa anasitasita, anarudi nyuma, hawezi tena. Amen.
Amen.
Hawezi tena, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukiweka katika maisha yako inakupunguzia hiyo nguvu, inakupunguzia hiyo nguvu ya kusonga mbele na imani. Kuna vitu ambavyo ukifanya mama, utakuwa unataka kuomba, maombi haitoki. Kuna vitu ambavyo ukihusika nayo hailingani na imani, na imani inapungua. Na imani ikipungua, nguvu za maombi inapungua. Imani ikipungua, baraka zako inapungua. Maana baraka tunaipata kwa imani. Semeni amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Semeni amen mzuri kanisa.
Amen, amen, amen.
Shetani hawezi yule ambaye amesimama imani. Sema amen.
Amen.
Magonjwa hawezi yule ambaye amesimama kwa imani. Sema amen.
Amen.
Biblia haijabadilika. Biblia inasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo, hata lini?
Milele.
Hata lini huyu Kristo?
Milele.
Inua mkono wako juu. Hata lini?
Milele.
Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
Yesu Kristo. Ni yule yule jana, leo hata milele.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ni yule yule jana, leo na hata milele.
Ni yule yule jana, leo hata milele.
Hajapungua nguvu.
Hajapungua nguvu.
Hajapungua nguvu.
Hajapungua nguvu.
Hajapunguka neema.
Hajapungua neema.
Hajapunguka neema.
Hajapungua neema.
Hajapunguka nguvu.
Hajapungua nguvu.
Yule yule jana, leo na hata milele.
Yule yule jana, leo hata milele.
Jesus Christ is the same, is the same, is the same.
Jesus Christ is the same, is the same, Is the same.
Tutashinda kwa nguvu zake, tutamiliki kwa uweza wake,
Tutashinda kwa nguvu zake, tutamiliki kwa uwezo wake, Kwa jina lake tutashinda.
kwa jina lake tunashinda, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la